As we honor you, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord. As we honor you, Redeemer, we magnify your holy name, Abba Father. For there is none like you, Jehovah. You are Jehovah Jireh, you are Jehovah Mekadishkera. Wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu mwaminifu katika haya maisha. Ndiyo maana twakupa sifa, twaliheshimu jina lako takatifu Bwana, tukisema wewe unastahili Yesu, unastahili Baba, Baba. Wewe Bwana uhimidiwe, uinuliwe, upewe sifa, maana unatosha. Oh, twakupa sifa na heshima, wewe pekee wastahili Yesu. Oh, watosha Baba. Oh, we give you glory. Oh, we worship you alone. You are worthy to be praised. We thank you. We thank you, Abba Father. We thank you, King of Glory. We thank you, Redeemer. We thank you, Adonai. There is none like you, Jehovah Shammah. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mweza yote. Wewe ni Mungu unayetawala. Wewe ni Mungu unayeinua. Wewe ni Mungu unayebariki Bwana. Tupe amani idumuyo. Amani yako ikadumu na ikaamue katika mioyo yetu, kama vile umetuambia katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 18. Na hii amani nayo ikaamue katika mioyo yetu Baba. Amani yako ikaamue katika mioyo yetu. Amani yako ikaamue katika nchi yetu ya Kenya. Amani yako ikaamue Baba katika kila jambo na katika kila shughuli. Maana wewe ni Mungu pekee, twakuheshimu, twalihimidi jina lako. Twasema ni asante Yesu, maana unastahili. Wewe pekee ndio wastahili sifa. Wewe pekee ndio wastahili heshima. Wewe pekee ndio unastahili utukufu. Oh yes. We worship you. We glorify your holy name, Lord. You are worthy. You are wonderful. You are more than what we call you. You are more than what we know you, Redeemer. Let your Holy Spirit pray. Let your Holy Spirit take control, our Father, for you are worthy. You are worthy. You are worthy.